Sawa mchungaji bwana, kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga rasmi sasa tunaona ni hafla ya utiaji saini makubaliano ya ujenzi wa uwanja, na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said tayari ametoka kuzungumza hapa muda sio mrefu, ni kwamba uwanja unajengwa kwa ushirikiano, kwa maana ya partnership na ametolea ufafanuzi hapa ushirikiano huo ni upi. Ni kwamba mjenzi ni kampuni ya GSM Company Limited na mwenye ardhi ni Young Africans Sports Club. Lakini ubia ukoje wa ujenzi uwanja huo? Ubia ni kwamba GSM atamiliki 50% ya uwanja na Yanga watamiliki 50% ya uwanja. Na engineer hapa ametolea ufafanuzi ni kwamba tukio hilo imekuwa hivyo kwa sababu Yanga wao wametoa ardhi, GSM wametoa fedha. Ndiyo maana halisi ya umiliki wa 50/50. GSM wametoa fedha, Yanga wametoa ardhi. Na engineer amesema anamhakikishia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila ambaye ni mgeni rasmi kwenye mkutano huu kwamba ndani ya miezi 18 mpaka 24 ijayo uwanja utakuwa umekamilika na watauzindua rasmi. Tuanzie hapo kwanza, umemuelewaje Engineer Hersi mchungaji wa Simba kwenye kauli yake ya kwamba umiliki wa uwanja ni 50%, yani GSM 50, Yanga 50? Kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga wametoa ardhi, GSM wametoa fedha. Mchungaji, tuanzie hapo.
Kwanza issue sio kujenga uwanja, ni jambo zuri. Hiyo hatukatazi. Sisi engineer ambaye kutukosea tu za nyuma, akatuambia bwana uwanja unajengwa, akapeleka mpaka na grader pale, ikashikwa na kutu. Si umeelewa mpaka hivyo? Swala uwanja wa kujengwa. Sisi tunataka vitendo. Issue sio swala la kuzindua, sio kufanya nini. Hiyo tusaidie lolote sisi. Tuone Wachina wako pale, wamevaa helmet zao, panatifuliwa pale, tunajua kule uwanja unajengwa.
Ndio makubaliano haya sasa leo ya utiaji saini.
Bado hujanisoma bado. Hayo mambo hatutaki kuyasikia sisi kwenye masikio yetu, tushaambiwa sana. Tushaidiwa sana kwenye mikutano.
Juzi mlimuona GSM alienda pale mkaona kama utani.
Hata kuja kung'atwa na nyoka huko kwenye vichaka. Sisi hatutaki mambo hayo, tunachotaka sisi tuone uwanja unatifuka pale, watu wanatifuliwa, tuone pale watu wana simenti zinamwagwa, manondo yanamwagwa, tunaona watu wafanya kazi wako pale, pamezungushwa mabati, tunajua kweli kweli hao wako serious kujenga uwanja. Lakini hizi ni hadithi.
Haya, tuje kwenye
Kuna majengo ambayo kuwekwa mpaka alama za uzinduzi. Hayakujengwa mpaka leo. Si umeelewa mpaka hivyo? Sisi tunataka kwa tuone matokeo. Hatutaki hadithi nyingi. Hadithi zishapitwa na wakati.
sasa tuje kwenye pointi ya msingi hapa. Na hili swali nitakuja kumuuliza na Sam pia. GSM 50%, Yanga 50%. Umeelewaje hapa?
Kama utajengwa uwanja kwa asilimia, maana hiyo ni milele.
Milele kivipi? Nieleweshe. Milele kivipi?
Huyu sikaingia 50. Huyu katoa uwanja, huyu katoa fedha zake.
GSM katoa fedha, Yanga katoa ardhi.
Fedha, huyu katoa uwanja, katoa ardhi. Ina maana kwamba hii partner hapa ni ya milele. Hii watarisishana milele daima.
Yaani kwamba milele daima.
Ikipatikana laki 50 huku 50 huku. Si unaelewa?
Kwa hiyo GSM pindi Mwenyezi Mungu atakapomfikisha kwenye umri wa uzee
Ni mikataba ya milele hiyo. Vizazi vyake vitaendelea kula mpaka maisha kwa mwisho. Yaani ni umilele huo ndio umeingia. Yaani sasa lile jengo la Yanga useme hivi, kuna mwingine atajenga jengo la Yanga lakini itakuwa 50/50. Maana yake ile jengo la Yanga litakuwa ni milele. Leo mtu aje asemeje tunavunja hili jengo hapa. Tunajenga kama mimi nilivyokuwa na plani yangu ya kujenga uwanja pale nilipewa nafasi ya mwenyekiti wa Simba Sports Club hapo Msimbazi, kujenga ghorofa 20 kwenda juu. Kwa hiyo niingie na mtu mkataba nikubaliane kwamba eti nusu kwa nusu, umewahi kuona wapi? Ukiingia nusu na nusu ni umilele. Maana yake Yanga kama ni miaka 90, kama kipindi hicho kuna mtu aliingia naye ubia, mpaka leo ingekuwa ni umilele, mpaka leo ingekuwa ni nusu kwa nusu. Kwa hiyo leo Yanga Afrika, kilio cha uwanja wa Yanga, anayetoa ardhi 50, yeye anahesabika ni 50. Anayetoa fedha ni 50. Na haijaweka kikomo. Wewe hujanielewa.
Yani kwamba hapa kwenye haya makubaliano yao haijawekwa kikomo kwamba GSM atamiliki hizo 50% kwa muda gani.
Wangeweka wangeandika pale miaka 50, miaka 40, miaka 30, miaka 20 kwamba huyu bwana anaingia mkataba na Yanga Afrika, lakini yeye katika ubia wake utaisha 2040, 2060. Ndio kitu ambacho unataka kukiona. Lakini huwezi kusema tu 50 kwa 50. Mkataba gani wa design hiyo? Ina maana ukisema 50 50 kama imeuzwa. Yaani yeye anakula ugongoni mwa Yanga mpaka vitukuu.
Wewe unielewi bwana wewe.
Mimi nakuelewa vizuri.
Yaani yeye bwana ale mpaka kipindi cha vitukuu wake waendelee kunufaika na Yanga Afrika.
Lakini haijaandikwa hivyo mpaka vitukuu.
Si ndio 50/50? Sasa 50/50 unajua maana yake? Ukikubali 50/50, hii mikataba inabidi watu waisome. Ukikubali 50/50 mpaka vitukuu. Hata vitukuu akifa inaendelea kwa sababu ni mikataba ile. Ndio maana nakupa mfano. Ili jengo la Yanga ambalo lina miaka 90 pale kuanzishwa kwake, kingekuwa na mtu ambaye naye lingeubia wakati najengwa ile jengo, maana yake lingeenda miaka mingapi? Mpaka leo miaka 90 huyo mtu angekuwa anaendelea anakula. Sasa mimi mkataba wa design huo siutaki mimi binafsi, mimi mwanasheria. Siutaki mkataba wa design hiyo. Ni mkataba wa kinyonyaji.
Ndio nakusikiliza hapa ufafanue.
Ni mkataba wa kinyonyaji. Wale pale wangesema hivi, huyu mwekezaji ambaye ni GSM ataingia mkataba na Yanga Afrika mpaka 2040, mpaka 2060, mpaka 2070, mpaka 2080. Umeelewa? Lakini ukisema kwamba ujenzi huu si tumetoa uwanja, yeye anatoa fedha, ni umilele mpaka Yesu anarudi. Kwamba GSM anaendelea kula mle kwa klabu kama Yanga Afrika. Hiyo haiwezekani, hamna mkataba wa design hiyo. Lazima iweke miaka 60, miaka 70, miaka 20, miaka 5, miaka 10. Kwa design hiyo atajenga, hata si ananufaika bwana, hata kama wewe ujengi. Atajenga. Sasa kama na washusha wa China pale wanajenga, sababu najua tu ligi inayoanza 2029 naanza kuvuna hela.
Ndani ya miezi 18 mpaka 24.
Sema leo mechi ya Simba na Yanga imepatikana milioni ngapi? Unajua mikataba hii mibaya. Imepatikana milioni 500. Za kwake 250 na wewe 250. Zinaanzia hapo. Sio ndio mpaka hapo.
Kwa maana hiyo Yanga wamepigwa.
Wamepigwa. Ni uwekezaji mgumu mno. Wewe unufaiki baadaye. Sasa hivi vitu vinatakiwa baadaye klabu iachie. Mimi nikakuuliza swali. Wale jenga jengo la Yanga wangeingia tamaa kama hiyo mpaka leo singeonekana huyu mwekezaji wa Yanga, kwani walishindwa watu kuingia ubia miaka hiyo? Wangeingia ubia. Sio umeelewa? Lakini watu walijenga, walibeba matofali wao kama wao wazee wa watu. Wakaamua kujenga jengo la Yanga. Wakaamua kujenga ile jengo likawa vile bila kumtegemea mtu yoyote. Leo unaingia mkataba huu. Maana yake yule atanogewa. Akinogewa kujenga pale akwambia hii naona tuvunje tujenge ghorofa 20. Nini? Nusu kwa nusu. Kwani nusu na nusu usile? Mbona Manja haitaka nusu kwa nusu ilishindikana? Tena haitaka kukodishwa tu. Kukodi tu. Lakini watu walikataa. Ndio maana wale walikuwa wana Yanga kweli, wana Yanga sasa hivi wana maendeleo.
Sasa kwa nini kwa Manji ilishindikana, kwa GSM imewezekana?
Ndio tunashangaa, alitaka kukodi kanyimwa. Umeelewa? Anayetaka kuwa mkataba wa milele yeye kakubaliwa.
Mchungaji, mkataba wa milele.
Mkataba si milele, nusu kwa nusu milele. Si una kikomo.
Du.
Kwani ukioa ndoa ya mkataba, mkataba wetu ni miaka 4. Baada hapo mkataba si unavunjika. Lakini mkifunga ndoa ni mmoja azikwe, mmoja afe, ndio ndoa imeishia hapo. Sasa hawa hakuna cha mmoja kufa mpaka vitukuu, ndio mkataba wao 50/50. Haujaonyeshwa kwamba mwisho lini. Sasa mikataba hii mimi kwa kweli mimi siipendi. Kwa sababu hii mikataba ni unyonyaji. Mimi sipendi mikataba design hii.
Okay, GSM ndiye na Engineer Hersi ndiye president wa klabu ya Yanga, kwamba ndiye rais. Nikuulize swali, kama ndiye rais maana ndiye kiongozi mkuu wa klabu. Sasa yeye ndiye mbeba maono, anawapeleka wapi wananchi?
Bwana, ujue ukiwa na hamu, wewe nikupe mfano mwingine. Mungu nisamehe leo. Sisi wakati tunataka uwekezaji, waziri alikuwa Mwakyembe, mwekezaji ndani ya Simba. Kwa Mo mambo aliyotufanyia sisi, tulifurahi tukasema hivi, apewe Simba moja mazima.
Mkiwa na furaha.
Nisikize kwa makini hapo. Mo apewe Simba mazima. Sisi washabiki, kwa sababu Simba inafanya vizuri mechi za kimataifa. Mwakyembe akasema serikali kama serikali akasema hapana. Hapa lazima apate 40 na ngapi? 49 kwa 51. Hapana. Kumbe yeye aliona mbali. Si unanielewa mpaka hapo ndugu yangu?
Nakuelewa vizuri.
Kumbe yeye aliona mbali, lakini sisi kwa furaha tulikuwa nayo ndio maana usiingie mkataba kipindi cha raha sana. Usiingie mkataba kipindi cha shida sana. Maana unaweza kufanya maamuzi kwa ajili ya njaa, unaweza kufanya maamuzi kwa ajili ya furaha sana, ambayo akakukosti.
Kama vile unavyoshauriwa kwamba usifanye maamuzi ukiwa na hasira na ukiwa mwenye furaha sana.
Si kama jamaa yule kwenye Biblia yeye aliuza kwa ajili ya chakula cha siku moja. Aliuza urisi wa chakula cha siku moja tu, msosi wa siku moja, njaa ilimbana, akasema bwana, mimi ukinipa msosi hivi vitu vyote beba tu na urisi uchukue. Na kweli njaa siku moja. Kwa hiyo Yanga Wana hamu na uwanja kweli, na ni jambo zuri la maendeleo, lakini kwa mkataba ambao wanaingia mimi sioni kwamba una tija. Hauna tija kwa sababu ni wa milele. Mkataba lazima una kikomo. Kwa sababu wangesema 50/50 lakini baada ya miaka 40. Labda nimesikia vibaya.
Labda nirudie tena makubaliano yalivyo, na hii ni kauli ya Engineer Hersi Said ambaye yeye ni rais wa klabu ya Yanga kwamba uwanja wa Yanga utakamilika kwa asilimia utamilikiwa kwa asilimia 50 na klabu ya Yanga, asilimia 50 kampuni ya GSM Tanzania Limited. Ujenzi wa uwanja wa Yanga na GSM Tanzania Limited upo kwenye mfumo wa partnership, kwa maana ya ushirikiano. Yanga Sports wamechangia ardhi na GSM wanatoa fedha, na amemhakikishia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila kwamba baada ya miezi 18 mpaka 24 uwanja tutakwenda kuuzindua rasmi. Kauli ya Engineer Hersi.
Ni kweli. Kwani kujenga uwanja ni issue? Uwanja utajengwa. Mimi sijakataa. Kwa sababu hata kama ni mimi labda na pesa zangu. Uwekezaji mzuri sana huo. Sasa unajua mpaka watu vitukuu wangu wataendelea kunufaika. Siwezi hata mimi nakubali. Mkataba mzuri sana huo. Kwa mwekezaji ni mzuri sana, 50/50. Yaani bila kikomo. Yaani hiyo watoto watakula, wataondoka, yeye ataondoka duniani, vitukuu watakuja bado kwenye uwanja wa Afrika. Tena angejua huyu jamaa angejenga uwanja mkubwa hata watu 40,000.
Hatujajua bado anajenga wa capacity itakuwa ya watu wangapi, tutakuja kusikia baadaye. Lakini miezi 18 mpaka 24 maana yake ni miaka miwili.
Kwa sababu wa Simba ambao kwenye mkataba kwa kupitia mzabuni ni uwanja wa watu 12,000.
Uwanja wa watu 12,000.
12,000. Umeona? Na katika huo 12,000 sio mkataba wa milele. Umeelewa? Ni kwamba atajenga ndani ya miaka 5. Wewe unanielewa lakini?
Kwa asilimia.
Sasa nikuulize swali.
Hata kama vyote angebeba lakini ni miaka hii. Sasa hii ya huku ni moja kwa moja mpaka Kristo anarudi.
Sasa nikuulize swali, nimeona hapa mashabiki wa Yanga ambao wapo pale kwenye hafla hii, kina Kevo, kina Godi Yanga na wengine wengi wanasherekea na wanapiga selfie na vitu kama hivyo. Kwa nini wanasherekea na imetangazwa wazi kwamba Yanga 50 GSM 50?
Sasa si ndio uelewa sasa hapo? Shughuli inakuja kwenye uelewa. Je, uelewa unao wa kujua kinachofanyika sasa hivi sio? Kwa sababu unasherehekea bwana, bado hujanisoma. Wazee wa zamani wasingeshindwa kuingia kwa makubaliano. Walijua haya yote. Lile jengo la Yanga unavyoona limesema pale, watu walibeba matofali likajengwa. Si umeelewa? Hawakushindwa kusema ingia ubia. Mbona kuna majumba hapa tunaona yalijengwa miaka 43, 35 alijengwa. Kwani wao Yanga wangeshindwa kuingia ubia na Yanga Afrika je majengo yajengwe? Lakini wasema tutumie nguvu zetu ili iwe klabu ya wanachama. Si umeelewa? Isiwe klabu ya mtu. Kunakoelekea uwekezaji ni mzuri, lakini uwe na kikomo. Sijakataa uwekezaji. Bwana wewe unielewe, wewe unielewi. Sijakataa uwekezaji. Sijakataa Yanga kujenga uwanja. Mkataba ndo naukataa, mkataba mbovu. Kwa sababu mkataba ni wa milele. Wewe mbona unielewi ndugu yangu? Unahangaika kuandika comment. Wewe unisikie ninachokueleza. Narudia tena wewe mwana Yanga. Inaweza kama mwana Yanga hujui sheria. Umeelewa bwana? Ninachokuambia hivi, Yanga anaingia mkataba wa milele 50/50, hauna kikomo. Umenielewa? Sababu hapo kazi kunisema vibaya. Unasema vibaya mimi nimekosea nini? Mimi nasema ukweli. Ninachokuambia hapo ni kwamba mkataba ulioingia Yanga ni wa milele. Mpaka wakati wa vitukuu, watakuja vitukuu na vitukuu. Watamiliki ule uwanja wa Yanga Afrika. Ndio maana mimi kaenda mbali nikasemeje, Yanga Afrika kama Yanga ile jengo lilojengwa pale, wazee wa zamani hawakushindwa kuingia mikataba kama hii. Kwamba wawe partner, upartner ulikuwepo tokea zamani, wangeingia partner. Kwamba kwa partner hii jengo la Yanga kwa sababu tunajenga hapa tujenge kwa ubia, lakini walikataa. Sasa ubia wa sasa hivi ni mzuri kwa sababu ubia wa sasa hivi una kikomo, unaweka kikomo mpaka 2070 mwisho. Makaratasi yanakuwepo pale. 2030 mwisho, 2070 mwisho. Yaani mnakuwa na kikomo. Sasa mkataba gani ambao una kikomo? Ina maana uwanja huu utamilikiwa miaka na miaka na miaka na miaka. Ndio hicho ninachokataa mimi, ninachokataa. Kwa hiyo unaona umenielewa ndugu yangu.
Sasa nimekuuliza kwa nini wanachama wenyewe, nimeona hapa kina Godi Yanga, kina Official Kevo wanasherehekea, wanashabikia, wanapiga selfie.
Sio ngombe uelewa, si uelewa mdogo. Mimi unaweza kuniburuza kwa vitu kama hivyo. Niingie mkataba ambao unajua baadaye utakuja kuleta shida kwa watu wanaokuja mbeleni. Na wale wazee waliopita miaka hiyo wangesema ile jengo ingie mikataba hiyo, leo sikuwa inaleta shida. Pale umeona pale Simba pale.
Kuna watu wameingia mkataba mpaka 2028 ndio wanatoka pale. 2028, yani wali miaka 7 10 iliyopita. Mikataba gani? Si umeelewa? Ndio vitu vinavyotakiwa hivyo, usiweke kitu milele. Ndio kitu ambacho mimi naikataa. Kujenga uwanja sijakataa, ni jambo zuri.
Sasa swali langu, nimeona nasoma comment nyingi hapa ambazo wengine wanakuambia ndo Yanga walishaliwa hivyo, wengine wanakuambia mwisho wa siku GSM ndo atakuwa mmiliki wa klabu ya Yanga. Nimekuuliza swali, GSM ndiye mbeba maono kwa sababu ndio president wa ile timu. Yeye anawapeleka wapi Yanga?
Si ndio hivyo wanavyowapeleka? Wewe unavyoona hivyo ndio wanapelekwa hivyo sasa. Yaani maana yake wamenogewa. Yaani bado
Yaani kwamba anaenda hivi taratibu.
ndio biashara inaenda hivyo. Mimi nikakupa mfano mwingine, ndugu yangu, sio unisikilize, kwa nikakupa mfano wa sisi. Serikali ikakataa, yaani kwa kupitia Mwakyembe akasema hapana, huwa 49 kwa 51. Lakini sisi tutaka tumpe timu yote. Kwa raha tulikuwa nazo. Hao unaona wanashangilia hao, hawajui lolote.
Sasa yani maana yako ni kwamba nimekwambia ukiona comment hapa wengi wanasema engineer alianza taratibu. Kwa maana hiyo kwamba wanakwenda hivi, ndo kama ambavyo comment huku unaona watu wanasema mwisho wa siku tayari Yanga kapigwa na mwisho wa siku GSM ndo atakuwa mmiliki wa klabu ya Yanga.
Kwanza elewa. Hebu elewa. Yeye aliingia pale kwa ajili ya kuuza jezi.
Mwanzo wakati anaingia GSM.
Akanogewa. Ndasajili wachezaji wawili, akanogewa. Ndasajili wanne, akanogewa. Akaleta mtu wake agombee mwenyekiti, akanogewa. Mtu wake akawa mwenyekiti, akanogewa. Yaani hivyo hivyo, taratibu, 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 taratibu. Ndio mavitu vinauzwaga kwa njia hiyo. Hivyo anaanza taratibu.
Kwa hiyo yani kwa maana yako ni kwamba kwa hiyo engineer anakwenda hivi taratibu na mwisho tutakuja kusikia miaka ya baadaye kwamba GSM ndio wamiliki halali wa Yanga Afrika.
Watabadilisha kimaneno. Yaani kimaneno itabadilika. Kwa maneno itabadilika kwamba kwenye makaratasi itakuwa hivyo.
Lakini kwenye karatasi
Lakini kimaneno hata weka sababu.
yani kwamba huku nje tunaona ni klabu yetu, lakini kwenye makaratasi mmiliki ni mtu mwingine.
Sasa Manji alimkataa kukodisha. Leo amekubali kuingia mazima. Tena jamaa watu waliomba miaka 10 tu. Akasema naombeni hii nembo mnikodishe miaka mingapi?
Bana
10.
Manji.
Wakawa kali kweli kweli kama pilipili. Leo hii wameingia umilele.
Mchungaji anawacheka sana Yanga. Sasa ngoja kwanza, wewe kinachokufurahisha sana kipi?
Bado yaani walichokataa ndio kilikuwa na manufaa. Walichokubali,
Aya, kipindi kile Manji aliomba ile timu amkodishie, aliahidi kuwafanyia nini kwenye hiyo miaka 10?
hujaelewa maana yake. Yaani yeye kukodisha miaka 10 ni kwamba ungeingia mkataba ya kufanya vizuri miaka 10. Mkataba tu miaka 10 tu. Wakasema hawataki. Hawataki maendeleo.
Wakaona kama vile ataimiliki klabu.
Atapata klabu. Leo hii kumpa mtu uwanja miaka 10 sasa umempa timu. Bado ataendelea kuiendesha anavyotaka yeye. Ina maana ataweka watu wake milangoni, matangazo yake yatakuwa yako mle, atakwambia, "He, mimi na mkataba mimi na 50/50 kwenye klabu." Matangazo kama yote yatakuwepo. Nisikilize kwa makini. Matangazo lile la nini litakuwepo, lile la nini litakuwepo, lile la nini litakuwepo, litazungushwa uwanja mzima, mpaka nje, mpaka rangi. Na hata ruhusu mtu mwingine kuingia mle mkataba. Ukitaka kuingia mkataba unaingia na yeye. Ah, unielewe wewe bwana.
Bwana mchungaji, nitakucheki baadaye.
Ah bana, wewe nimalizie kitu imekaa vizuri. Mabango unayoona utakaingia kwenye uwanja, rangi zitakazopigwa, haruhusu mtu mwingine. Mtu mwingine akitaka kuweka hivi vitu aongee na yeye. Na hata kama hata Yanga
Kwa maana hiyo kwamba baada ya uwanja kukamilika unazungumzia matangazo kwamba GSM na Yanga. Kwa hiyo kwamba mtu mwingine atakapotaka kuweka matangazo yake lazima aonane na GSM kwa sababu na yeye ni mmiliki.
mmiliki. Si umeelewa? Akijifanya anazunguka anaenda upande wa Yanga likiwekwa, percent yake anapata. Si ndio uwanja wao? Bwana, nielewa mpaka hapo. Kumiliki jengo na kumiliki uwanja. Siye kusikia mtu duniani anasema dunia, wanajenga ofisi Ulaya, wanajenga ofisi za klabu, si wala wahangaike na hiyo vitu. Ila unasikia wanajenga nini? Uwanja. Uwanja ndio timu. Ah, bana.
Bwana nitakucheki baadaye bwana mchungaji.
Bana, namalizia ile, nakumalizia.
Nitakucheki baadaye mchungaji.
Uwanja. Ukisikia uwanja ndio timu yenyewe. Ndio maana nakupa mfano. Hujawahi kusikia wanajenga ofisi, wanakuambia timu fulani imefanikiwa kujenga uwanja. Arsenal wamejenga uwanja, Barcelona wamejenga uwanja, Manchester anataka kujenga uwanja, hawakwambia wanajenga ofisi. Kwa hiyo uwanja ndio timu yenyewe.
Bwana nazungumza na wananchi.
Kwa hiyo 50
Kwa hiyo wewe unawaambia wananchi, labda ngoja nikuulize swali la mwisho. Wewe waambie wana Yanga
wameuzwa 50 kwa wameuzwa 50 kwa 50.
wanaosherehekea sasa hivi.
Yaani maana kuna mali ya GSM, kuna mali ya Yanga. Sasa hivi wanachama sasa kuna halali.
Kwa hiyo sasa hivi kwa hiyo wana Yanga wasijitape kwamba ule ni uwanja wao peke yao.
Wameingia ndoa leo. Si ndio ndoa wameingia leo.
Kwa hiyo wasijitape kwamba ule ni uwanja wao peke yao.
Uwanja wa watu wawili umemilikiwa, sio uwanja wa Yanga. Bado hujaelewa.
Yanga itaandikwa tu pale nini na nini, lakini ile nini partner. Sasa mimi naingia na wewe partner sehemu, afu nitasema wa kwangu, wa kwetu.
Okay. Kwa hiyo huenda kwenye jina la uwanja ule utakapokamilika lazima neno la bosi mmiliki wa pili baada ya Yanga liwepo pale.
Lazima. Tena pale unaweza kaandika
Jina la uwanja.
huyu alia ni nani anamiliki?
Kuna Yanga Afrika ndiye mtoa ardhi, kampuni ya GSM wametoa fedha.
Andika GSM Stadium.
GSM Stadium vipi na Yanga? Yanga mbona wawe?
Sasa huyu naye mbona mtamwacha? Au mkubaliane Yanga GSM Stadium.
Jina la uwanja. Yanga GSM Stadium.
Stadium. Kwa sababu mwache mwenzako, ndoa hiyo. Hii ndoa hii
Yaani kwa kifupi ni kwamba kwenye uwanja pale jina lazima jina GSM liwepo.
Liwepo Yanga GSM Stadium ndio itakapokuwa. Kwa sababu hii tayari ni ndoa. Ni ndoa ya milele. Mmoja afya mwache mwenzake.
Yanga Afrika sawa bwana.
Ila watakao kuja baadaye, vizazi vya baadaye havitakubali. Nisikilize. Ni vizazi vya sasa kwa sababu hivi vina, unajua, kwa sababu vina hamu na njaa. Vizazi vya baadaye hawatakubali. Watakwambia mkataba ulioingia ulikuwa sio sahihi. Wewe unanielewa?
Mchungaji nitakuona baadaye. Nitakuona baadaye.
Sijaridhika mimi Rashid.
Atakuona baadaye mchungaji.
Kwa sababu sijaridhika kutokana na nini? Swali ni zito sana. Hili zote swala hili mimi vitu kama hivi mimi
Yaani kwa kifupi kwamba jambo ambalo Yanga wamelifanya ni zito
ni zito, alafu wao wamechukulia wepesi tu.
kwa maamuzi lakini wameweka wazi hapo kwamba GSM 50%.
Inawezekana labda sio 50, labda tumekosea.
Sasa maana yake tunafuata alichokizungumza rais wa Yanga Engineer Hersi Said.
Labda labda. Kwa sababu gani? Vizazi vinavyokuja baadaye, kwa sababu vitakuwa vina wasomi zaidi, hawatakubali. Lazima watakataa hiyo kitu, watakata.
Kwa hiyo vizazi vitalaumu hawa walioingia makubaliano leo kwamba walifikiria nini?
Vitalaumu mwingia mkataba wa bwana umeelewa. Una akili nyingi sana. Na nini kufanya kitu kama hiki?
Walifikiria nini kuingia? Sasa kipindi hicho itakuwa ngumu sasa kumtoa.
Huwezi. Kwa sababu yeye anachofanya yeye pale, kwa kifupi tu. Akisha makubaliano kama haya, ile hati ile ile anaibeba ile. Nda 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 nda. Benki mba, nipeni hela. Inaonekana ndo kajenga uwanja. Yanga wameshindwa nini kufanya hilo tukio wao kama wao? Nikupa mfano mwingine kwamba hivi Simba wana weledi. Leo haiwezekani Jayrutty mkataba umeingia na Simba kwamba atajengea Simba uwanja. Hakusema ni wa milele, atawajengea Simba uwanja.
Nitarudi kwako mchungaji.
Bwana nisoma mpaka hapo. Namaliza mara ya mwisho.
Nitarudi kwako.
Atajengea Simba nini? Uwanja. Sio milele kama hao walioingia mpaka Kristo anarudi. Milele na milele. Kinachoumiza hapa mkataba wa milele, ndoa ya muda mrefu. Wakati watu wanataka ndoa ya mkataba, yeye hataki. Nikarudi nyuma nikwambia hivi, Manji amekuomba yeye apewe Yanga miaka 10 tu, wakakataa.